Utawaleta vipi Tini na Pasali wakati walitimkia Marekani?
Baba Karobo, Tini na Pasal hawajatimkia Marekani. Iko hivi, Pasal alinitongoza kwa muda mrefu sana na nilikuwa sijampa jibu mpaka leo hii. Sasa kuna matatizo yaliwakuta hivi karibuni na waliamua kwenda kwa mganga wa kienyeji ili awape zindiko, ili mtu yeyote atakayewatafuta kwa ubaya asiweze kuwapata. Na aliniambia kwamba watu wote wanaamini wenyewe wako Marekani, lakini leo hii mimi nakwambia hivi Baba Karobo, najua sehemu Tini na Pasal walipo. Na sasa nimekuja kukwambia hivi, nataka niende kuwaleta hao watu waweze kukunywesha dawa ili urudi katika hali yako ya zamani. Niamini mimi Baba Karobo.
Lakini wewe umezipata vipi hizi taarifa?
Nimesikia Mama Karobo amekukimbia na amekuacha na Karobo. Nikajua vyovyote tu lazima wewe utakuwa unateseka. Na baada ya kupewa hiyo habari ndo wakanisimulia na hii taarifa ya kuhusu watu waliokufanyia ubaya. Hivyo nikaona ni vyema nije niongee na wewe kwa sababu hao watu nawajua wanakopatikana. Naomba usiwe na mawazo sana Baba Karobo. Naenda kuifanya hiyo kazi.
Sikitiko kubwa lanipata, oh mimi oh, kwa kumkumbuka yule wangu, kwa kumkumbuka yule wangu. Sikitiko kubwa lanipata, oh mimi oh, kwa kumkumbuka yule wangu, kwa kumkumbuka yule wangu.
Baba na mama, nimeamua kuwaita hapa nyumbani, kuna surprise kubwa nataka kuwaonyesha. Kuna mwanamke niliwaambia nikimpata nitakuja kumtambulisha kwenu, na baada ya kumtambulisha nitamuoa kabisa. Na huyo mwanamke yupo humu ndani, anaitwa Sonia, na leo hii nahitaji kumvisha pete humu ndani, kisha tutafunga ndoa kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. Sonia, mke wangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Shikamoo baba.
Marhaba.
Hongera mwanangu. Lakini tunataka tumjue vizuri huyu mwanamke, historia yake, familia yake na kila kitu kinachomhusu yeye, ili tumkaribishe kwenye familia yetu rasmi.
Ewa, kama alivyosema mama yako. Lakini mwanangu, ndoa si lele mama. Alafu hili ni fungu la hiari, utaingia kutoka kazi. Kwa hiyo lazima uhakikishe mipango yako imekaa vizuri sana, na huyu mwanamke sisi tumeshamjua, akiingia kwenye familia awe amefika. Mwanangu, wewe umelelewa katika misingi ya dini.
Sawa baba, mimi nimewaelewa.
Mbona kama naenda kuumbuka, wakienda kuchimba mpaka familia yangu. Da!
Sasa binti, naomba unisikilize kidogo. Mimi, mama yako pamoja na Ansi itabidi tutoke kidogo tukapate kujadili kwa undani ili tuweze kufanikisha hii ndoa yenu. Baada ya hapo tukisharudi tu tutakuwa tumeshakuelewa vizuri sana na tutakukaribisha katika familia yetu, uwe mmoja kati ya hii familia.
Sasa wanaenda kunichunguzia wapi? Na kwani hawa ni waganga au? Lakini mbona wanaonekana kama watu wa kanisani? Ah, bwana, hawawezi kujua kama nilikuwa na mume baba Karobo. Ngoja niache waende. Majibu watakuja nayo itafahamika tu.
Sonia, nadhani umemsikia baba na mama walichokwambia. Sisi tunatoka mara moja, wewe tunakuacha hapa, ila hatuchelewa kurudi.
Sawa, mimi nitabaki hapa. Haina shida.
Haya, tunaweza tukaenda jamani, tusicheleweshe muda.
Sawa.
Ah, we vipi? Mbona unaingia chumbani alafu unanikuta nimekaa unanikodolea tu mimacho kama paka? Eh? Alafu bila hata salamu. Na umechelewa kurudi nyumbani. Okay. Unaweza kuniambia umetoka wapi sasa hivi? Eh? Oh, hauna majibu eh?
Nimechelewa kurudi kimakusudi ili nijue umetoka kwenda kwa huyo hawala wako Nasra au hujaenda.
Okay. Nimechoka. Yaani nimeshachoshwa na hivi vitu ambavyo vinaendelea humu ndani. Najiulizaga na familia zingine ni hivi hivi tu. Kama sisi ambao yani makelele na unanidharau sana. Ila sio kama mimi siwezi nikakudharau wewe. Na kuheshimu. Mke wangu, naomba leo tufike mwisho. Unajua kila siku tunazungumzaga tu tufike mwisho lakini hatufikagi mwafaka. Mimi nataka tuelewane letu liwe moja mke wangu. Unajua sometimes tunakuwa hatufanikiwi kwa sababu hatuelewani. Riziki inakuwa inafungwa. Isitoshe wewe ni kamdomo sana humu ndani.
Oho, sawa. Kumbe unataka mimi na wewe letu liwe hilo moja.
Sasa nisikilize nikwambie. Tena unisikilize kwa makini. Mimi hapa unaponiona nadaiwa vikoba. Twende ukanisaidia kwa chamba hawa watu wako kwenye vikoba. Ndio nitajua kwamba mimi na wewe letu ni hilo moja.
Yaani mimi mume wako nikachambe. Unachekesha unajua. Sasa leo ndo nimegundua kwamba nilioa mke mwehu ambaye hajitambui, hajielewi. Na ndio maana humu ndani huwa nafoka kama mwanaume. Ikiwa mimi nimekaa kimya, ni vile huwa nalinda heshima ya ndoa yangu. Ila wewe hujawahi kufikiria hata siku moja. Sasa endelea na huo upumbavu wako wa kutaka mimi niende kwenye vikoba vyako nikachambe. Utampata huyo mtu pumbavu mmoja wewe.
Kwa Fashion. Sasa unaenda wapi?
Naenda kulala sebuleni. Wewe si unaona upo sahihi kwa upumbavu ambao unaofanya? Aya, lala peke yako hapo kitandani ili ufurahi.
Huyu Fashion hawezi kunipigania. Na Rufa alisema kuwa yuko tayari kunipigania. Sijui niachane tu na Fashion niende kwa Rufa.
Baby, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho baby?
Kaka, hivi unajua madhara ya kutembea na mwanamke wa mtu? Maana kuna jamaa kachomwa moto katikati ya soko kwa tukio kama hilo hilo la kwako, la kutembea na mke wa mtu. Kwa hiyo mimi nimekupa taarifa tu, wewe achana na Lemi, kwa sababu likija kukuta jambo baya sitakuwa na mtu mwingine wa kufanya naye kazi, maana wewe ndo ninayekutegemea ujue.
Unachekesha sana mdogo wangu. Kilichomkuta huyo jamaa hiyo siku kilikuwa kimepangwa. Tena umenikumbusha. Hebu ngoja nimpigie mpenzi wangu Lemi, maana nimemmisi.
Muda wa kazi?
Ndiyo dada wa kazi. Si unakumbuka uliniambia nikutafutie dada wa kazi ambaye atakuja kutusaidia kazi hapa ndani?
Ah, okay, ni kweli lakini.
Basi ndo huyo anapiga.
Mpokelee basi.
Amna, achana naye. Najua anataka nauli, na wewe nilikuwa sijakwambia masuala ya nauli. Kwa acha tu. Baadaye nitaongea naye.
Nitakupa hiyo nauli. Wewe mpokelee kwanza.
Hata hivyo sasa hivi sina mudi hata ya kuongea na simu. Nitaongea naye tu baadaye baby, hata usijali.
Sawa, hamna shida. Basi nilikuwa naomba kitu kimoja baby. Kaniandalie chai. Mimi naenda kuoga. Nikitoka kuoga, nataka ninywe ili niwahi kazini.
Sawa, usijali. Alafu baby, ulisema wiki hii una safari eh?
Yeah. Safari bado iko pale pale. Haijagairishwa.
Sawa baby, basi hamna shida.
Kaka, hebu kata hiyo simu basi. Pengine yuko na mume wake muda huu.
We dogo, naona ulishaanza kunipanda kichwani. Imefika wakati umeanza kuingilia mambo yangu, si ndio? Hebu sikiliza, naomba unikaushie, ujue tutakuja kugombana. We vipi bwana?
Nimeogopa kwenda kumuonesha Mr. Rahasa ukweli. Pengine nikimuonyesha kitanilamba. Lakini sio mimi tu, hata kaka kinaweza kikamlamba. Ila ngoja, nitajitahidi mpaka nimwambie ukweli.
Wapendwa, nimejaribu kupekua mafaili yangu ya kumbukumbu za kikanisa. Nimekutana na jina la Sonia Kitufe. Ni mwanamke ambaye inaonekana kafunga ndoa miaka kadhaa iliyopita, na sijaona kumbukumbu zozote za kutengana. Hivyo kwa taratibu za kikanisa ni bado mke wa mtu, na maana ya kwamba hawezi kufunga ndoa nyingine.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola.
Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma, ila nakupenda baba, baba yangu,